E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, nimetoka kuletea story kutoka kwa Juma Lokole akidai kwamba kwa sasa Mulki ana date na Diarra wa Yanga. Kwa sasa Mulki ana date na Diarra wa Yanga, ambapo Mulki bwana alikuwa akizungumza na Mashalavu akadai kwamba mume wake asivi, bwana wake asivi apokei simu kisa mavoice ambayo Mulki alikuwa akizungumza na Juma Lokole, kumbe wanamrekodi na wakaposti kwenye mitandao ya kijamii. Mulki bwana, hicho kitu kilikuwa kimemkwaza kwa sababu simu iliyotumika ni ya Mashalavu. Kwa hivyo akawa amempigia Mashalavu Mulki akifoka kweli kweli kwamba bwana wake apokei simu. Kwa hivyo akiachwa na bwana wake, Mulki akamwambia Mashalavu kuwa ataenda kumchukua Mozi Yobo. Sasa Maimartha ameibuka hapa na stori nyingine mpya kabisa akidai kwamba Diarra yuko na Niffer. Sasa hapo ndo watu wamechanganyikiwa kwamba Diarra yuko na nani jamani? Yuko na Niffer ama yuko na Mulki?
Inasemekana Niffer na Diarra ni wapenzi, mapenzi shata shata. Nyie mnajiuliza Niffer anaenda uwanjani kufanya nini? Anamfuata Diarra, na unaambiwa urafiki wao ulikuwa wa muda mrefu tu, ila kuna wakati waliusitisha. Kwa sasa kiunganishi fundi waya mwenyewe ni Ally Kamwe. Unaambiwa Ally Kamwe amefanya mpaka urafiki wa Niffer na Diarra umerudi upya, kitendo ambacho girlfriend wa Diarra hajakipenda. Girlfriend wa Diarra akaanza kugombana na Ally Kamwe. Gombana we, haijaishia hapo, akarudi kugombana na mtu wake Diarra, wakagombana na Diarra kwa maneno, akaona hata haiwezekani, akaenda nyumbani kwa Diarra kama kawaida yake. Hasira zikampanda huyo mwanamke, wacha avunje vitu. Mama vunja, mama makabati, vunja TV, vunja mpaka vunja tena. Sheria ni msumeno, inakata pande zote. Utaratibu ukasemwa binti apelekwe polisi Oysterbay. Hapo tena kesi ikasomwa. Ehe, wakati inasomwa kesi huku mahusiano ya Niffer na Diarra yanaendelea. Ehe, chezea Niffer wewe, utasikia jetwa call Diarra. Diarra anakuja na mpira wake pale. Hey. Baby, baby.
Hey, bitch,
Mara ba mdogo wangu mzuri mzuri. Ah, li, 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 li. Alili, alili, alili.
Niambie.
Poa, hongera mtoto wangu, hongera sana.
Thank you. Thank you, mommy.
Oh, very very proud of you. Jetwa tumelipokea. Umeweza mama, umeweza.
Nashukuru sana mama. Nakuletea lini uendeshe?
Na hamu basi ya kuendesha.
Sijakuona ukiendesha ujue. Hivi unajua kuendesha kweli?
Naendesha. Kumekucha huku.
Eh, nini?
Kumekucha huku.
Kwa nini?
Unaambiwa una mahusiano na Diarra. Kweli. Ndiyo.
Ah, kina nani wananiambia?
Wenzenu huko wa Yanga.
Nani?
Wenzenu wa Yanga huko.
Ah, waliniona niko na daka naye mpira pale golini. Au waliniona niko naruka naye vichulachula labda muda wa mazoezi, nikawa nimeenda pale nimempelekea jezi, juice kidogo, ugali na mayai.
Be?
Au kilichofanya waseme hivyo ni nini?
Au tuambie wewe tena, nasikia hali kama nakwambia ndo kuadi wako, nakwambia
Kwa nini awe kuadi? Kwani ya kwake haitumiki? Haiweki? Mpaka yeye awe kuadi wa wanaume wenzie?
mwenzangu.
Kuna kingine? Jeto yangu umeiona kwanza?
Jet, jetwa.
Zero kilomita.
Huna baya, Niffer kiboko.
Sina baya, yani hapa niko njiani namfuata Shalulile, yao yao, Albert, Yaya, Boka, Mwamnyeto wote nawatia humu ndani. Hao mazoezi. Kuna kingine Damai?
Mungu Baba. He, nialike mazoezini siku moja basi.
Nitakualika uje pale tukuvunje miguu.
Ni jamani, msinifanyie hivyo.
Halo,
Habari.
Safi, mambo Mrs. Diarra. Pole my dear, nasikia umevunja vunja kila kitu ndani ya nyumba ya Diarra. Wewe mmejuana lini na Diarra? Nimekuona kwenye picha mzuri mwenyewe.
Kwenda nayo.
Mida Mai wa Mai TV. Mi naona huruma, bora umwambie Niffer sio vizuri. Yeye si ana OG, si alikuwa na Alikiba kapita kote huko. Sasa Diarra wa nini? Mwambie kitu, unakaa na wewe kinyonge nini? Ataondoka yule. Magari si umeyaona yale? Mai, punguza mdomo.
We Mulki, huyu hapa kanyonyoa vipi? Umemsikia? Hey.
Anasemaje?
Kasema yani yeye bwana naye na bwana anatamba naye, bwana hamuachi. Alafu chunguza vizuri ndo utajua ukweli, usiongee, asiongee vitu ambavyo yeye havijui. Kama yeye mtoto wa 2000, mtoto wa 2500, sisi mabibi, lakini achunguze vizuri atapata ukweli kwa ndugu zake hao wanaomzunguka.
Na hata muda wa kuchunguza pia.
Kwa kweli
Kikubwa uboni kiutaka na upigia simu dakika 10 nyingi.
Unakuja kwa wakati.
Unakuja kwa wakati ninaotaka mimi, sipangiwi masharti.
Kwa raha zako sa.
Kwa raha zangu ninajiachia mimi.
Mimi siwezi, yani yeye sana kaongea vitu vingi sana. Yeah.
Akasema mpaka bwana ajiangalie na akasema ujiangalie una nini? Una mapungufu gani?
Una mapungufu mpaka bwana kama anakukimbia ujue una mapungufu.
Yeye angekuwa hana mapungufu asingekuwa anapata talaka kwa kitu chake kidogo hicho. Kwa maana yeye ndo ana mapungufu mpaka akataka kuona na binafsi. Binafsi tuliotoka nao sisi miaka 90, yeye anakuja kufunga navyo ndoa.
Naogopa.
Ajijue tu kama yeye ndo ana mapungufu tena makubwa, ana kazi ya kuvuliwa chupi na vitoto vidogo anavyoweza kuvizaa.
Na sasa hivi na umri huu saizi kweli wa kutembea na Isalito. Kwani yule Isalito ana miaka mingapi?
Eh?
Yule Isalito ana miaka mingapi? Maana tusimalize maneno.
Wa 95 sijui tisini na ngapi?
Bado mdogo, alafu mtu wa Mbeya yule. Mtu wa Mbeya si unajua ngita ngita mpaka baharini.
Kwa watu Mr. Wanamtafuta hadi Lokole kwa wanasema hadi kwa wako ikapelekwa.
Kwa watu kapeleka ndio ile picha kapiga nayo.
Bwana wewe, Isalito kapeleka wanawake wangapi nyumbani kwao bwana wewe? Kwa Wolpa gani bwana?
Hapo sasa mimi nimeshangaa.
Ingekuwa Wolpa miaka hiyo ya 2000 kweli, Wolpa wa sasa hivi mbili bila.
Mulki.
Huyo rafiki yangu namwamini.
Kweli.
Kaja.
Haya baby bwana.
Yeye bwana atambe naye, asitambe naye, mwambieni hivi, mimi mwenyewe nikitaka kukojoa muda wowote, wakati wote, saa yoyote.
Kweli ndio.
Atakavyomtunza yeye, mimi ndo ninaletea. Yaani mimi sina hata shida ya kupiga simu, naletewa kama upepo.
Yeye ndo anamuonga, yeye ndo unakula.
Manake amesema yeye bwana kwanza
Ni baba huko ampe Isalito, mimi nakula pambe, sina hata pressure.
Amesema si bwana umemfukuza, sio umemtolea nguo pale, nimesikia vibaya.
Kasema amemfukuza, ulimtolea nguo sijui Salito, una tabia kumfukuza.
Hajanikojoza sasa nisimfukuze kwa sababu gani?
Wewe mke wewe jua niache.
Okay, na bwana kukojozi, wewe umeona wapi maneno asoaso nyonya kikatoa maji?
Boda boda koma.
Wewe sasa nataka
Hayo maneno jamani, kama mnanirekodi nyewe wapumbavu, hayo maneno.
Hamna aka. Wa.